Jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji ushauri zaidi wa mahusiano pamoja na video za staili za mapenzi, unaweza kunicheck kwa namba ya WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utaweza kujipatia au utaweza kunicheki kwa njia ya WhatsApp ili kupata ushauri au kutazama video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kuweza kunusuru ndoa yako au kunusuru mahusiano yako. Leo nimekusogezea njia tano za kuingiza uume kwenye uke wa mkeo. Kuna njia tano ambazo unatakiwa kuzifahamu wewe mwanaume, ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uweze kufahamu kuwa ni njia gani ambayo unaweza kuitumia au unaweza kutumia njia zote wakati unapokuwa unaingiza uume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna njia tano za kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Lakini hizi njia ni kwamba unapozitumia zinaweza kumfanya mwanamke akaweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzitambua hizo njia tano ambazo wakati unapokuwa unaingiza uume ili uweze kuzitumia na mwisho wa siku mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Tufahamu kuwa wanawake wengi huwa hawafikishwi kileleni kwa sababu ya wanaume kutofahamu njia gani ya kuweza kufanya ili mwanamke aweze kufika kileleni. Kwa hiyo jambo la msingi nimeweza kusogezea hizi njia tano za kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke, hali hiyo ikapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni au kutosheka na penzi lako wewe mwanaume. Njia ya kwanza kuweza kuingiza uume ni kwamba unaingiza uume kwa kuburuza uume kwenye kisimi cha mkeo. Fahamu kabisa kama mfano huu ni uke, alafu hiki ni kisimi, si ndio? Alafu huu ni uume. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza uume, staili ya kwanza ya kuingiza uume ni kwamba unashika uume wako unakuwa unaburuza katika kisimi cha mkeo kwa hivi. Umeona? Hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kutengeneza uteute mwingi, na hali hiyo itapelekea mwanamke iwe rahisi kuweza kukojoa. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaingiza uume, hatua ya kwanza au njia ya kwanza kuweza kuingiza uume ni kwamba unakuwa unaburuza katika kisimi cha mwanamke, hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza ya kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke, na tutambue kabisa waziwazi kwamba kisimi cha mwanamke ni sehemu mojawapo au ni sehemu ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo unapoingiza uume wako kwa kuburuza katika kisimi cha mwanamke, lazima hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu ya kuburuza uume katika kisimi cha mkeo. Na pia njia ya pili ya kuingiza uume kwenye uke wa mkeo ni kuzungusha kiuno wakati uume ukiwa ndani ya uke. Tutambue kuwa uume unapokuwa ndani ya uke, mfano huu ni uke, huu ni uume. Unapokuwa unazungusha uume huku na huku na huku na huku na huku, hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupata hisia zaidi, na pia hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupata raha zaidi kwa jinsi utakapokuwa unazungusha kiuno chako. Hali hiyo itapelekea uume uweze kuchezea au kugusa katika kuta zote za uke. Kwa hiyo ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo ni njia ya kwanza au ni njia mojawapo ambayo kama unatamani mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, basi ni kwamba unakuwa unazungusha kiuno, hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi kwa jinsi ambavyo utakuwa unazungusha kiuno, na hali hiyo itapelekea uume kuweza kuchezea kuta zote za uke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Na pia njia nyingine ya kuweza kuingiza uume ni kuingiza uume ukiwa unachezea chuchu. Tutambue unapokuwa umeingiza uume hivi, umeona, alafu hizi ni chuchu za mwanamke. Ukiwa umeingiza uume halafu unachezea hizi chuchu, hali itafanya mwanamke aweze kupagawa zaidi, kwa sababu chuchu pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kama unaweza kunyonya chuchu fresh, lakini ni vizuri zaidi kutambua jinsi utakapokuwa unaingiza uume alafu unakuwa unachezea nani chuchu za mwanamke, hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kusisimka zaidi na ikampelekea iwe rahisi zaidi kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo, ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, kwa jinsi ambavyo utakuwa umeingiza uume huku ukiendelea kumpapasa katika chuchu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kuwa unapokuwa unampapasa mwanamke chuchu ili hali uume upo katika uke wa mwanamke, itamfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kuingiza uume katika uke wa mkeo. Na pia jambo lingine ambalo au njia nyingine ya kuweza kuingiza uume ni kwamba kukandamiza uume uingie ndani zaidi. Mfano uke wa mwanamke ni huu, alafu uume ni huu. Ni vyema zaidi kwa ukandamiza zaidi uingie wote zaidi. Hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kulia kwa utamu zaidi, kwa sababu jinsi utakapokuwa unakandamiza uume ili uweze kuingia wote, mwanamke atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi hata kama unakibamia, kuna staili ya kifo cha mende inakufaa kama unakibamia, kifo cha mende. Alafu kuna staili ya mbuzi kagoma, mbuzi kagoma. Alafu kuna hizi ni staili ambazo za wanaume ambao wanavibamia. Na pia staili nyingine, jipakulie mwenyewe, jipakulie mwenyewe ili hali unakuwa umemshika mkono nani kiuno mwanamke. Alafu nyingine staili uma staili na kijiko staili, kijiko staili, au pia kiubavu ubavu staili, kiubavu ubavu style. Hizi ni staili ambazo kama unatamani uweze kuingiza uume wote kama una kibamia, basi unaweza kuzitumia hizi staili zote. Utamfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na pia aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni njia au ni staili mojawapo kwa wale ambao wanavibamia waweze kuzitumia ili waweze kuingiza uume wote katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni njia au ni staili mojawapo ambayo inawafaa zaidi au staili mojawapo ambazo nimezitaja hizi zinawafaa zaidi kwa wale wanaume ambao wanavibamia. Lakini kama hauna kibamia basi unaweza kufanya staili yoyote ili uweze kuingiza uume wote, na hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa njia mojawapo pia kuingiza uume katika uke mwanamke ni kuweza kuingiza uume wote, hali hiyo itampelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Pendeza sana kufanya hivyo ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine au njia nyingine ya kuweza kuingiza uume ni kwamba kupindisha uume ili usugue G-spot. Tutambue G-spot ya mwanamke huwa ni uke, mfano G-spot ya mwanamke hii hapa kwa ndani. Umeona jinsi utapokuwa unazungusha uume wako utakuwa unafanya uchezee hii G-spot. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo jinsi utapokuwa unapindisha uume, haupindishi kiuno, unapindisha uume kushoto kulia. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza au utaweza kuchezea G-spot. G-spot hiyo itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa sababu G-spot ni sehemu ambayo ya mwanamke yenye hisia zaidi. Kwa hiyo jinsi utakapokuwa unachezea G-spot, na pia kumbuka G-spot ipo ndani ya uke, ya sio kisimi, kwa sababu watu wengi wanachanganya kisimi na G-spot. G-spot ni tofauti na kisimi. Kisimi kipo juu ya uke, lakini G-spot ipo ndani ya uke. Kwa hiyo hali hiyo jinsi utakapokuwa unachezea uume ndani ya uke itamfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Pendelea sana kufanya hivyo ili uweze kufikisha mwanamke kileleni na pia wewe mwanaume uweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unaingiza uume katika njia hizi tano. Utamfanya mwanamke aweze kufika kileleni na wewe pia uweze kufika kileleni au kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini kumbuka, kama unahitaji video za staili za mapenzi ambazo zinahitaji ziweze kukusaidia katika kujifunza mambo mbalimbali wakati tendo la ndoa, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ambayo ni 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama katika chaneli hii ya Daima Kiganjani, bofya neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook Ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, ili waweze kunusuru mahusiano yao pamoja na ndoa zao. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.